Dhambi zangu zikisamehewa nitajua vipi? Ama Mungu akiniondolea dhambi yangu ama maovu yangu, ni ishara ipi itakayonifundisha ama ni ishara ipi itakayonifafanulia ama kunielezea au kunionyesha ya kwamba Bwana ameshanisamehea dhambi yangu? Nataka niangalie maisha ya Mfalme Daudi. Kuna wakati alikuwa ametenda dhambi na akakaa muda kidogo, Mungu akaja akamnenea kupitia nabii ya kwamba ulivyonifanyia haikunipendeza na ilikuwa ni dhambi. Basi Mfalme Daudi alikosa kabisa amani, akawa akitubu na ikapelekea hata mtoto wake kufa. Lakini kipindi mtoto alipokufa, tunaona Daudi alikula, alipata nguvu mpya. Nitakujibu hapo mbele. Basi tuingie katika kitabu cha Waibrania 11 mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sote huwa tunapoenda mbele za Bwana kutubu na kumwambia Bwana nisamehe, Mungu nifungue, Baba nimekosea, Baba nimekosea, Baba nisamehe. Haleluya. Wengi wetu huwa tunaenda kwa kulia, wengine tunaongea na Mungu one on one kupitia mioyo yetu, hisia zetu, mawazo yetu, lakini hakuna vile ambavyo mtu anaweza akakuja na akasema kwamba Bwana ameniambia amenisamehea kwa sauti iliyo dhahiri. Sisemi kwamba haiwezekani, inawezekana. Lakini wengi wetu tunapoenda kuitubu dhambi yetu, baada ya hapo ule mzigo huwa tunausikia unatuondokea. Ndio maana Yesu anasema katika Mathayo 11:28 hadi 30, njooni kwangu nyote wenye kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Sasa nitajua vipi kwamba dhambi yangu imesamehewa? Kabla nikujibu, siku moja nilikuwa ninatubu, nilikuwa namwambia Bwana, hakika mimi sistahili Baba, sifai mbele zako Bwana, hakika nisamehe. Katika watenda dhambi mimi ndiye mkubwa duniani, katika watu waovu mimi ndiye mkubwa, katika watu wachafu mimi ndiye chairman wao. Baba yangu nisamehe. Mungu alinipeleka kwenye kioo na akanambia, huyu ndiye mtu ambaye ninataka pia umsamehe. Huyu mtu unayemuona nataka pia umsamehe. Kwa kweli jambo lile lilinirudia sana, likanifafanulia kwamba kumbe hata wakati ambapo ninaenda na kutubu dhambi na mimi mwenyewe nikose kujisamehea, nikose kuwa na amani, itakuwa bado sijasamehewa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. So katika kutubu dhambi, wengi wetu tumejifungia wenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatujafika nafasi ya kujisamehea. Ndio maana Biblia inasema we are free from condemnation. We are free from condemnation. We are now operating under the conviction of the Holy Spirit. Nataka leo hii uende ukajiangalie kwenye kioo, alafu ujitaje kwa majina yako, alafu useme wewe, nimekusamea kwa jina la Yesu kuanzia leo. Nimekusamea katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ishara ya kusamehewa dhambi ni kupata amani. Ndio maana Mfalme Daudi aliposikia kwamba mtoto yule amefariki, alipata nguvu na akapata amani hata ya kwenda kula. Hata wale wafanyikazi wake, wale watu waliokuwa wanamzunguka baraza lake, likamuuliza, mbona imekuwa ghafla umeamka tu kwa kusikia mtoto amefariki na umeenda umepata kuketi mezani na kula? Daudi alisema, hata nikihuzunika siwezi nikamrejesha. Nilikuwa ninakosa amani kwa sababu ya jambo lile lilikuwa linanihukumu, na pia hali ya mtoto iliharibiwa kwa sababu ya maovu yangu. Lakini sasa ametoweka, ina maana Bwana amenijibu maombi yangu na ndio maana nimepata amani. So unatakiwa wakati wote unapoenda kutubu dhambi zako mbele za Bwana, kwanza takiwa kuwa na amani unapotoka katika maombi hayo. Halafu pia imani ni kitu cha muhimu. Usisahau kitabu cha Waibrania 11 mstari wa kwanza. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yasiyoonekana.
Unaamini ya kwamba yameshaonekana. Kwa hiyo Baba, ninakuja kutubu dhambi yangu mbele zako nikiwa naamini ya kwamba umenisamea na nikiwa naamini ya kwamba nimepata amani. Barikiwa sana katika jina la Yesu Kristo. Napenda niombe na watu ambao wangependa kumpa Yesu maisha yao. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo naanza kwa kujisamea dhambi zangu, halafu naomba unisamee dhambi zangu. Naomba ukafanyike kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yangu, kwa sababu wewe ulifanyika mwanadamu ili mimi niwe mwana wa Mungu. Wewe ulifanyika mwana wa binadamu ili mimi nifanyike mwana wa Mungu. Yesu, naomba usiniache, niandalie makao makuu katika patakatifu pako. Barikiwa sana katika jina la Yesu. Huyu ni Prophet Jeremiah Mwaisaka. Share injili hii kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. God bless you.